Jumatatu nyingine ya Mei 22 mwaka 2023. Hujambo mwanamichezo, alhamdulillah tumeamka salama. Sifa na utukufu apewe yeye aliye juu, muumba mbingu na ardhi, mwingi wa baraka na neema, kwa kutujalia uhai na afya njema. Hatimaye tumekutana tena. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet Mipango. Hii ni Ayoma TV. Karibu sana mwanamichezo. Leo asubuhi ya leo tunatazama taarifa mbalimbali za magazeti ambazo zimeandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo, zile kubwa za kimichezo zilizoshika kasi kupitia kurasa mbalimbali za magazeti asubuhi ya leo. Na karibu sana, tunazungumza nawe mkononi nalikamata gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani. Kama ambavyo unashuhudia hapo, picha kubwa ikionyesha jezi za kijani na njano, nyota wa kikosi cha Yanga Afrika wakiwa kwenye ile national celebration ya taifa ile, maana yake ile mtetemo, wakiwa wanafanya hivyo ni baada ya ushindi wa goli 1-0 waliopata hapo jana. Mwanaspoti wanasema bado Waarabu, bado Waarabu. Fainali ya CAF Mei 28, Yanga dhidi ya USM Alger. Yanga ya iua Singida yatinga fainali ya Azam Sports Federation Cup. Wakati kuna matokeo hapo, Singida 0 Yanga 1. Wakati Mbrazil asisitiza nileteeni huyu muone. Mbrazil asisitiza nileteeni huyu muone, asema ni mtu sana aikomalia polisi. Unaona hapo picha la Roberto Oliveira Robertinho akiwa na kicheko chake ukiwa amewekwa hapo kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Hapana shaka namna ambavyo anazungumzia usajili Mbrazil wa Simba. Sayore asema gofu ni afya fursa, wakati Karaga asema Man City itabeba matatu msimu huu. Kwenye ratiba ya EPL leo Jumatatu, Newcastle dhidi ya Leicester, wakati Da Youth yazidi kunoga. Hivi ndivyo unashuhudia hivyo kwenye gazeti nyuma huku ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kiulaini, pale ambapo machampioni wapya wa ligi kuu ya England Manchester City walipofanikiwa kutawazwa kuwa machampioni wakiwa sebuleni baada ya matokeo ya kupoteza kwa Arsenal. Arsenal ambao wamekaa kileleni kwa muda mrefu, lakini bahati imekuwa mbovu, wamewachia Manchester City wamefanikiwa kutwaa ubingwa huo. Na aliweka kando gazeti la Mwanaspoti na alikamata Champion kama ambavyo unalishuhudia hivi mbeleni, ukiwa ukurasa wake wa mbele likiwa linaonekana rangi za kijani na njano zikiwa zimechukua nafasi zaidi kwenye gazeti hili la Champion. Fainali ya CAF, Mayele amtikisa kocha USM Alger, aingia mchecheto mapema, atoa tahadhari. Fainali ya CAF, Mayele amtikisa kocha USM Alger, aingia mchecheto mapema, atoa tahadhari. Wakati kabla ya fainali ya CAF mastaa Yanga ni kicheko tupu. Kabla ya fainali ya CAF mastaa Yanga ni kicheko tupu. Sasa wakoga fedha tu, wawafuata Azam FA, wawafuata Azam FA. Wakati mtambo wa mabao mikononi mwa Robertinho, vigogo watamba majembe zaidi yanakuja. Vigogo watamba majembe zaidi yanakuja. Mghana apewa mechi mbili Simba. Mghana apewa mechi mbili Simba. Ni Mghana yupi huyo? Basi gazeti la Champion lina taarifa kwa undani wake. Wakati pati la ubingwa wa Man City ni hatari. Pati la ubingwa wa Man City ni hatari, kama ambavyo unashuhudia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion. Shangwe la ubingwa wa Man City acha kabisa. De Gea abeba tuzo ya kipa bora Premier, wakati Firmino aaga kwa bao Liverpool. Ndivyo ambavyo unashuhudia taarifa zile za nje ya mipaka ya Tanzania kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion. Wakati huo nikiachana na gazeti la Champion, alikamata gazeti la Msimbazi. Hili ni taarifa zake ni kutokea kule kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kama unavyoshuhudia likiwa limepambwa na rangi za kijani, rangi nyekundu na nyeupe. Wakati hapo anaonekana striker wa kikosi cha Marumo Gallants Mchekea walioshuka daraja kule kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini, kama ambavyo unashuhudia hivyo Jumatatu ya leo. In the house, Mido Fundi kiboko ya Ucho ndani ya nyumba. Wakati picha hapa anaonekana mchezaji wa kikosi cha Vipers na kapteni wa kikosi hicho. Gazeti la Msimbazi imeandika in the house, Mido Fundi kiboko ya Ucho ndani ya nyumba Simba. Simba yapindua meza kwa Chivaviro. Simba yapindua meza kwa Chivaviro. Kinara huyu wa michuano ya CAF kwenye kombe la shirikisho akiwa sambamba na Mkongomani Fiston Kalala Mayele, wote wana magoli 6 kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Yabisha hodi Marumo kumtaka, ya mweka dau nono mezani.
Yamwekea dau nono mezani, yabisha hodi Marumo kumtaka, yamwekea dau nono mezani. Wakati mkeka wa usajili Simba utapenda, mkeka wa usajili Simba utaupenda. Ripoti ya kocha yaanza na vichwa hivi: jembe jingine Simba hili hapa, jembe jingine Simba hili hapa. Anasomeka Ismail Auro Agoro kama unavyomshuhudia hapo kwenye picha yake, anaonekana hapo nyota. Wakati Msimbazi anasema jembe jingine Simba hili hapa. Ni striker wa mabao raia wa Togo, mabosi wampandia ndege fasta. Habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Msimbazi. Mkwanja wa Simba CAF hadi raha ise. Mkwanja wa Simba CAF hadi raha ise. Kwa taarifa yako, Robertinho aanika ukweli wote Simba, wakati kipa la CAF linasema nakuja Simba. Kipa la CAF linasema nakuja Simba. Ndivyo ambavyo unashuhudia hivi gazeti hili la Msimbazi likiwa na taarifa hizo kutokea kule kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nahitimisha na gazeti la Jangwani. Hizi taarifa zake ni kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani pale Kariakoo, Dar es Salaam, wanakopatikana machampioni wa kandanda wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Yanga Afrika, kama wanavyoshuhudia hivyo, rangi zake zikiwa ni kijani na njano jumlisha na nyeupe. Bilionea amtengea bajeti Mayele, amtumia beki Mkongo kuinasa saini yake. Bilionea amtengea bajeti Mayele, amtumia beki Mkongo kunasa saini yake. Hii ndiyo Yanga Afrika. Hii ndiyo Yanga Afrika. Kuna makombe matatu hapa yanaonekana: ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kombe la shirikisho Afrika pamoja na kombe la shirikisho Tanzania kwa maana ya Azam Sports Federation Cup, ambao wenyewe ndio mabingwa watetezi. Hii ndiyo Yanga Afrika. Ukijipendekeza unakandwa. Azam zamu yenu imefika. Azam zamu yenu imefika. Mayele tishio kama Haaland aizima Singida 1-0. Wakati kocha USM Alger anasema Yanga haitabiriki. Taarifa hiyo kutoka gazeti la Jangwani, wakinukuu maneno ya kocha wa USM Alger anasema Yanga haitabiriki. Wakati Yanga yaipiga stop ligi kuu bara. Yanga yaipiga stop ligi kuu bara. Imeipigaje stop? Basi gazeti la Jangwani lina taarifa kamili. Huku nyuma ni taarifa za mabingwa ligi kuu ya England, Manchester City na ubingwa wa tano kwa Pep Guardiola, wakati Arteta anasema inaumiza kukosa ubingwa. Hii ni taarifa kutokea pale nchini England ikimnukuu kocha wa kikosi cha Arsenal Mikel Arteta akieleza kwamba inauma kweli kweli, amekaa kileleni mwa msimamo karibu robo tatu ya msimu mzima, alafu anakwenda kuacha mwishoni. Hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha taarifa za magazeti kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku ya leo.